Zaidi ya miaka 30 baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI kuripotiwa humu nchini, zaidi ya watu milioni 2 wamefariki baada ya kuambukizwa virusi hivyo. Japo taifa limepiga hatua katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi kwa watu wazima, maambukizi ya virusi kati ya vijana wa umri wa miaka 10 hadi 19 yameongezeka maradufu. Mwaka 2021, visa 5294 vikirekodiwa kote nchini kati ya vijana wa umri wa miaka 10 hadi 19. Maambukizi haya mapya yakiwa tishio kubwa kwa taifa. Mwaka huu katika maadhimisho ya siku ya UKIMWI, kauli mbiu ikilenga kukomesha maambukizi mapya ya UKIMWI, mimba za mapema na unyanyasaji wa kijinsia. Kaunti tofauti zikiandaa hafla mbalimbali siku ya Alhamisi. Mwaka huu kwa mfano, kaunti ya Machakos ikiandikisha vita 36,406, kati ya hizi 2806 vikiwa maambukizi kwa vijana wa umri wa miaka 10 hadi 19.
Teenage pregnancies were around 3,005 across the county by end of May this year. On the new HIV infections, the reported new HIV infections this year were 104, and among those, the 104 were among age 15 to 24.
Idadi sawia zimerejelewa kaunti ya Kirinyaga, huku serikali ya kaunti hiyo ikisema kwamba inashirikiana na washikadau tofauti ili kutoa mafunzo kwa vijana na kuweka mikakati za kuziba mianya ya mimba za mapema na dhuluma za kijinsia.
Inaonekana ya kwamba vijana ambao ni miaka 15 mpaka miaka 24, ndio wameweza kupata about 39% ama 39 asilimia ya hizo new infections.
Aidha, washikadau tofauti wakiwemo watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI wameendelea kupasa sauti kuhusu umuhimu wa kujua hali yako na kujikinga, huku wagonjwa wakihimizwa kuzingatia matibabu ili kuboresha afya yao.
The young people are trying to explore and they're lacking information than how to prevent themselves. So that's why we are going in depth to ensure that we reach to even the young people at the grassroots to ensure that they have adequate information.
Stigma has really delayed our effort to fight the virus, and we are calling for a collective action, all stakeholders, so that we can work together and also speak about the HIV and AIDS.
Faith Ndeto, Undugu TV.